Kama mimi ni kama Echiba alijulikana hapa kwetu, Echiba ni mitandao yangu mimi.
BMP TV Professional Update.
Gani mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, na leo kuna mic sasa Mr. Orange, au sio mwanangu? Mbele yako vijana wapambanaji, kwa ni watu ambaye tunategemea sana upande wa comedian, au sio? Na pia hapa tukiwa na mgeni wetu ambaye aliweza kwenda na kutambulishwa kuwa soon mgeni wetu anaingia kutoka DR Congo. Kwa tuweze kwenda na kuwasikia wote ambao tuweze kwenda na kuiongea pamoja na kichaa wetu. Habari yako? Unaendeleaje?
Mimi ninashukuru Mungu, niko sawa kabisa, neema ya Bwana iko moyo, ndani ya moyo wangu mimi.
Asalamu alaykum.
Walaika kunshira.
Asante sana. Big bro, tuweze kwenda na kukuibukia ukiwa location. Huku mnafanya kazi gani?
Ya huko tunashuti Pasta Maswaga iliyosimama kwa muda hapo nyuma, ilikuwa haijapostiwa kwa sababu tulikuwa tunasubiri ujio wa brother hapo kutoka Kongo, ili mradi movie yetu iwe na changamshi fulani fulani.
Hivi uliona nini kutoka kwa brother hapa mpaka ukatamani kuwa kazi isimame kwa ajili yake?
Ya nimeshawishika na kazi zake baadhi ambazo nimezifuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii na nikapenda, nikaona ni mmojawapo wa movie yangu, endapo naweza nikamshirikisha kwenye kazi yangu hii movie yangu pia, na kwenye movie zingine baadhi tu zinaweza zikafika viral.
Pastor Maswaga nafikiri alikuwemo Echiba Samaki part 1, na hapa nikifikiri hii ni part 2, na maeneo ya hapa mimi sijamuona Echiba Samaki. Vipi hiyo inakaaje?
Ya Echiba alimaliza sini zake zote kwenye part 1.
Yeah.
Hivyo part 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Kwa hadi Kiingereza kinapanda.
Mimi si nimesoma.
Nini?
Mimi nimesoma.
Umesoma?
Nimesoma masomo yote Kiingereza, Francais nimesoma. Unaona, kwa hiyo tunasubiria, yani tulikuwa tunamsubiri brother ndo alikuwa hajajaza zile sini baadhi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo tunasubiria hivi gisi amefika, tumeshakuwa location kama hivi gisi mmetukuta, tunanezea na next week hapa kitu kinaanza kuela.
Asante sana. Habari yako kaka?
Sawa kabisa.
Unaendeleaje?
Mimi niko bien.
Asante sana. Habari ya kupale?
Akupalika huko tu shwari kabisa.
Uko shwari.
Yeah.
Tunasikia kama vrai boro iko na piga huko, au sio?
Maboro iko kabisa, iko na tikisa.
Iko tikisa. Sasa kuna kitu ambayo kuna watu walitangaza kuwa hakuna mtu wa kupita frontiere. Vipi wewe ulivukaje hiyo kitu?
Ni maneno ya watu tu.
Ni maneno ya watu.
Yeah, watu wanapita bien, ndio njia yenye mimi nilipita.
Na kauli hiyo ilitoka kwa askari.
Labda anajifagilia lakini njia ipo.
Njia ipo.
Yeah.
Na vipi ulipataje mawasiliano na star wetu, kwa sababu ndo mtu ambaye kidogo tunategemea upande wa comedian?
Yeah, mawasiliano nimepata, cha kwanza kikubwa kwanza ni kuomba kwanza Mungu. Kwa maana Mungu ndio kila kitu. Na jamaa kwanza yupo simple, yupo simple kabisa. Alafu nimeunganishwa naye na jamaa mmoja ambaye yupo kuna ni Kongo. Yaani alinipatia contact yake afu ndo nikampigia. Sasa mimi kumpigia afu na akaitikia. Ya, na vitu vikawa tu vizuri.
Kwa hiyo vipi kazi hii ya Pastor Maswaga? Nafikiri uliweza kwenda na kuifuatilia kwanza part 1. Vipi wewe ulishawishika na nini mpaka ukaweza kwenda na kupata shauku kuwa inakubidi na wewe uwemo kwenye part 2?
Ni vingi sana.
Ni vingi.
I say ni vingi sana kwa maana yani ile boro kweli yani imetoka. Ya, na wote ambao yani waliocheza mule yani wame act vizuri sana.
Waambie watu jina lako basi uweze kwenda na kufahamu, kwa sababu nafikiri ndo mara ya kwanza kutembelea kazi zetu hizi za BMP TV Online.
Kwa majina mimi naitwa Mbembe Comedy. Una ondo butine Mbembe Comedy au vraiment ochaine kabisa.
Asante sana. Kwa mimi nafikiri hapa tayari mshakutana vichwa ambavyo viwili ambavyo vimeungua kabisa, hususani hichi cha mkono wa kulia ndo kabisa kimeungua. Vipi hujapata shida kabisa huko ulipokutana naye, kwa sababu ni mtu ambaye hali zake kidogo ambazo huaga haziko vizuri vizuri huyu jamaa?
Akili zake anajua mwenyewe. Ila changamoto zipo, ila changamoto zenyewe ni changamoto nzuri. Sio changamoto mbaya kwa maana jamaa yupo simple sana.
Yeah.
Ya, ila watu ambao yani hawapo karibu naye wanaweza kumchukulia kama Yani ana kiburi hivi, yani lakini jamaa yani ukimpigia simu muda wote atapokea message kila kitu, yani yupo konki kabisa.
Asante sana. Nafikiri unakuja kufanya kazi kambini Nyarugusu na pia umefanya kazi nyumbani kwetu DR Congo. Ni utofauti gani ambao umeuona kwenye sanaa ya hapa kwetu kambini Nyarugusu pamoja na sanaa ya DR Congo?
Sanaa yote ipo na ipo sawa sawa, ila utofauti upo kwa maana sanaa ya hapa nani hapa DR nani hapa kambini inapenya sana, ila sanaa ya DRC haipenyi kwa maana hakuna wadhamini.
Kambi. Kwa nafikiri hiyo kauli watu wanaweza wakasema kuwa ameongea kwa sababu ambaye alimtoa Kongo yuko hapa.
Hamna kabisa.
Vipi brother, kwako wewe leo tuliweza kwenda na kupiga story pamoja na Echiba Samaki kabla ya kufika huku, mimi tu nikuibie siri kama na hiyo. Ya alisema kuwa mpaka uwe hapa mchango wake upo.
Ya, mpaka nifike hapa mchango wake upo, maana tumefanya naye kazi nyingi na zimeenda. Maana sio yeye tu ndo amechangia kunifikisha hapa. Na zidi kushukuru kundi yangu yote, maana ndo amenifikisha hapa wote kwa pamoja. Kwa hiyo
Hivi kwa nini hujataka kupeleka TikTok yake nayo mbele?
ya TikTok yake nitaipeleka mbele siku ambazo zinakuja, maana utaratibu wa TikTok unawaga mzuri ufuate ratiba na kanuni za TikTok. Maana hata na mimi nilipelekwa kama jinsi natakiwa na mimi nimpeleke. Sio kukurupuka tu ndo unaweza ukaenda. Unaweza ukakurupuka unakuja kuta followers K3, K2 kwa siku, lakini mimi nilivyokuwa na subira ya kusubiria na mimi nipelekwe baadhi ya sehemu mbalimbali, nilipataga followers K5 kwa siku moja, tena muda wa masaa 8. Kwa hiyo naye nitampeleka kwa TikTok kwa siku ambazo zipo mbele.
Kwa nafikiri kuna vitu sawa, kuna vitu ambavyo wewe kama wewe muda mwingi unakuwa unaongea kama vile vitu vingine vinakuweka uwe serious sana, na nafikiri kwa hili limekuweka serious. Kwa nafikiri labda vile kuna ukweli ambao wewe kama wewe unauficha.
Hapana, mimi sijaficha ukweli wote kuhusu mimi na ndugu yangu hapa. Echiba ni mtu wangu sana wa karibu na tuseme ni familia yangu, kwa sababu familia sio tu ile ambayo mmezaliwa nayo. Kama brother hapa hivi tayari ni mtu wa familia yangu, yaani hata kukutana kwetu ni familia pia.
Ndiyo.
Nitaka kuambia watu kwamba tunaweza tukafanya kazi na sio kila mwezi watu ndo waga wako vizuri. Lakini kuna hitilafu kidogo tu zimetokea kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia hayo mambo ya TikTok. Kwa hiyo kama mlipiga naye story huko akawaambia ya kwake, hakuna mtu ambaye anasemaga hapa nilikosea. Hakuna. Kila mtu anasemaga mimi hapa nilikuwa hivi, lakini yeye akaenda hivi. Hata wao amekosea yeye, lakini atapenda ajioshe yeye aonekane ndo ya.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi sikwagi sana huko. Mimi nakuaga namjua Echiba.
Ndiyo.
Kama mimi ni kama Echiba alijulikana hapa kwetu, Echiba ni mitandao yangu mimi. Mimi sijajulikana hapa kwa mitandao ya Echiba. Maana mitandao ya Echiba itajulikana hapa kambini kupitia mimi na sehemu yoyote ile. Maana si amewambia kama mimi nimejulikana na nguvu nyingi ni yeye. Ndio ni yeye. Lakini zimeenda kwangu. Akaunti yangu mimi ndio inasa. Kwa nini si kuna baadhi ya kazi ambazo tunazifanyaga na posti kwenye akaunti yake?
Yeah.
Kwa nini naye zisiende? Na kipindi yeye amenipa nguvu mimi, kwa nini na mimi nisimpe nguvu? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndani ya pazia hatuwezi tukafunua yote. Kwa hiyo mtabidi muelewe kupitia mlivyosema huko kwenye mitandao.
Yeah. Ndiyo, si hiyo tunaielewa, si hiyo tunaielewa. Kwa vipi wewe kwako unaona kuwa hiyo changamoto inatokana na watu wa Ulaya kumeneji kazi zenu ndo inawaletea vurugu kati yenu?
Mimi siwezi nikavurugana na mtu kisa ya management, kwa sababu mimi nishagafanya hizi kazi za management, niko chini ya usimamizi, sikosi miaka mingi tokea mwaka 2015 niko kwenye hizi kazi. Kwa hiyo siwezi nikatetemekea kitu management, maana najua changamoto zote za management zinaanzaga hapa, mwisho wa siku zinafika hapa zinatetema. Kwa hiyo sina mgeni wa hizi kazi, mimi ni mzoefu wa hizi kazi. Kwa hiyo najua kufanya hizi kazi na najua kuepuka hizi kazi.
Kauli moja kwa watu wa BMP TV Online.
Ya, nitake kushukuru kwa kupoteza muda wao mpaka sasa hivi tupo nao hapa. Na nishukuru watazamaji wa BMP TV mpaka sasa hivi wanapoteza muda kutazama kipindi hichi. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuwapatia mioyo ya nguvu na kutazama vitu vyetu vya hapa nyumbani, kwa sababu sisi bila nyie sio lolote, na Tumainia nguvu zenu nyie ndo zitatufikisha sisi sehemu.
Kwa mimi nafikiri tayari ushaambiwa kauli, au sio mwanangu? Leo mshikaji alikuwa serious sana. Kwa hiyo nafikiri userious uliingia pale ambako tulipoingia mada ya Echiba Samaki. Kwa hiyo nafikiri kuna kitu mengi yanakuja yajayo yanafurahisha. Subscribe ili uweze kwenda na kuona mengi ambayo yanakuja.
BMP TV Professional Update.